Ikaanzia hapo. Ah, dada.
Yeah, tu akawa akiniposti vile wasanii wanaona.
Wow.
Kwa nikawa naomba tu Mungu afanye neema zake.
Okay. Na kweli kazifanya bwana.
Yeah.
Mtegemea Mungu siku zote ndugu zangu. Hey, hey. Msione watu tu jamani wamesaidia kwenye record labels. Msione watu wamekuwa mastaa mkahisi kwamba eti ilikuwa tu rahisi ile kitu mtu tu kaamka from nowhere kaimba TikTok Nandy kaona kamchukua.
Yeah. Yaani kwa mfano mimi watu wengi wanaona kama nime,
No. Hauja hustle.
yeah, lakini hawajui vitu ambavyo vinakuwa nyuma ya pazia.
Okay.
Yeah, kila mtu anapitia changamoto.
Okay.
Hakuna tu faraja inayokuja bila, wanasema ile nini?
Kuhustle.
Baada ya dhiki faraja. Yeah.
Faraja, yes. Okay.
Hauwezi tu ukatoka tu umetoka ulipotoka ukapata.
Ukapita.
Yeah, lazima upitie changamoto. Kwa mimi kama mimi kuna mitihani nilipitia mingi sana. Mpaka nikawa nasema bwana mimi sitaki tena kuimba.
Okay.
Bora tu nisome.
Okay.
Kwa naacha kabisa, naacha kabisa kama miezi mingapi.
Unapotezea kabisa.
Nikikata na hivi nikisikia msanii fulani katoa nyimbo, naipenda ile nyimbo yake, naanza tena kuimba ile.
Okay.
Hivyo tena najikuta tena nishaanza. Unajua kitu ninachokipenda?
Muziki ukogo hivyo. Yaani muziki kama upo ndani yako hauwezi kujicontrol. That's the problem.
Naendelea kuimba tena. Nikiambiwa sijui amenjoa wapi huku kuna sehemu anaimba, nasema siendi.
Unaenda.
Siendi kabisa, najipa kabisa moyo siendi wala nisitaki muziki wenyewe, mambo yenyewe mengi, napoteza hela zangu za shule.
Okay.
Hivyo ikifika jioni mtu akinipigia yani sijui nini nini nini, huyo naanza kutafuta nguo.
Nakuja. Oh.
Naenda. Kwa hivyo yani nilikuwa nakata tamaa, lakini tena najipa moyo, nimepitia changamoto nyingi.
Okay. Okay.
Nimelia sana kwenye madaladala na kuna siku nakumbuka nilitoka usiku studio.
Oh, oh.
I mean kuimba huko kwenye ma shows ambazo naenda tu kuimba za, yani nilikuwa zile shows zilikuwa zinilipi kitu.
Okay.
Mpaka marafiki zangu shuleni walikuwa wananitukana, hivyo una akili?
Oh, oh.
Unaenda kufanya vitu bure, si wakulipe, si nini? Naambia hamna. Kila kitu kina faida yake. Nilikuwa naamini vile ninavyoenda kuimba kwenye zile sehemu watu wataniona.
Watu watakuona. Okay.
Kwa hiyo nitaonekana kupitia hivyo vitu. Kwa hivyo yani Mungu amefanya wepesi, lakini mambo hayajawahi kuwa marahisi hata siku moja.
Mambo hayakuwa marahisi. Okay.
Hakuna mtu tu anaitoboa tu from nowhere eti.
Anakuwa maarufu tu kesho.
Yeah, eti tu katoka kwenye vitu vilaini laini. Yeah, wapo wengine ambao wanakuwa tayari wameshatengenezwa msingi mzuri.
Inategemea na nyumbani kwao pia.
Yeah, background.
Yeah.
Lakini mimi kama mimi mpaka hapa nilipofika, siwezi kusema eti huko nyuma nimepitia mambo marahisi. Kwa sababu mimi nilikuwa nahangaika na muziki afu bado nilikuwa nasoma.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa yani kama
Haikuwa rahisi.
nachanganyikiwa.
Okay.
Unakuta sehemu zingine, kuna siku nakumbuka mimi nilikuwa nasoma Kisutu.
Okay.
Hasa kuna siku tulikuwa tuna mtihani shuleni kwetu.
Okay.
Kuna mtihani. Nimekaa hivi asubuhi kuna mtu akaja kuniambia Yammi, ya eti Yammi, Yasuni.
Yammi ishakuwa Yammi.
Yasuni pale shule gani ile? Benjamin. Benjamin sijui Harmonize anakuja, nani Shilole anakuja, Marioo anakuja, nikatajiwa wasanii wengi. Nenda kaimba nyimbo zao, sijui nini, unajua mambo hivyo. Nenda kaimba nyimbo zao ya sijui watakuona.
Yeah.
Nikasema sasa nitafanyaje na leo kuna mtihani, mtihani sijui ulikuwa mkubwa kabisa ule sijui wa moko. Ya, nitafanyaje? Nishafanya kama paper 1 bado paper 2.
Okay.
Nikasema sasa nitafanyaje leo kuna mtihani. Nikasema siwezi kwenda. Natakiwa nifanye mtihani. Kwa lakini sikae hata kwa amani. Yaani kama kuna kitu kinaniambia nenda. Kwa hiyo najikuta mbona kama nakuwa najali sana muziki kuliko masomo yangu.
Labda ndo tobo lako hili.
Yaani kweli niache mtihani niende nikaimbe shule nyingine.
Okay.
Yaani kama kuna vitu vilikuwa vinanisukuma. Kwa hiyo nikawa nimesema siendi. Imefika sijui ile saa 6 ile. Yani kabisa kama roho imeniambia bwana mimi naenda.
Okay.
Nikaacha begi langu, madaftari yangu, marafiki zangu wanashangaa, hivi wewe una akili unaacha mtihani kisa muziki? Huyo nikaenda na kikaratasi changu pale kwa mlinzi, naenda kutoa photocopy. Pale mlinzi hautoki hivi hivi mpaka umdanganye kitu, unaenda labda kufanya photocopy hivyo ndo anakuruhusu. Alivyoruhusu nikakimbia. Nikatembea mpaka Benjamin. Nikafika kule na kuambia, wasanii wanafunzi peke yangu Kisutu na sketi yangu. Yaani mimi ndo nimeenda kule kwa sababu shuleni kwetu kuna mtihani.
Afu uniform tofauti. Okay.
Kwa nimefika kule nimekutana na kiongozi nikaanza kumshawishi bwana nifanye mpango hivi niimbe. Yeah, akakubali basi nikakaa pale. Nikakosa nafasi ya kuimba.
Oh, oh. Na umeacha mtihani.
Na nimeacha mtihani. Na wasanii walikuja, maana pale wenyewe hawezi kupa kipaumbele wakati kuna wanafunzi wa shuleni kwa pale.
Yeah.
Mwishoni eti wanafunzi wameondoka ndo wananiambia nenda kaimbe.
Akati wasanii washaondoka.
I mean wenyewe wasanii washaondoka.
Ah ah.
Yalo iliniuma, nimeacha mtihani, sijaimba, wasanii wenyewe wameondoka. Kasema sasa naenda kuimba nini? Naenda kumuonesha nani? Yeah, lakini niliimba hivyo, niliambia tu walimu pale.
Ooh.
Nikarudi shuleni kwetu sijui lini ile.
Nikapata adhabu zangu.
Za kutokufanya mtihani.
Yeah, nikachapwa bakora, nikarudia mtihani, nirudia mtihani.
Okay. Ah, mamangu. Hey. Nafikiri sasa watu waelewe kwamba watu wame struggle bwana.
Yeah,
Hey, hey, hey.
kuna mengi tu zaidi ya hayo, lakini ndio hivyo.
Okay.
Hizo ni changamoto ambazo nilikuwa shuleni, bado nipo shule huko najitahidi kupambana na muziki afu huku ninasoma.
Okay.
Kuna zile ambazo nilivyomaliza sasa.
Ehe, sasa tuende kwenye ulizomaliza. Yammy, tuna muda leo siku yako unajua.
Mambo ni mengi lakini.
Wewe tu. Tuchagulie tu moja ushare na watu ndugu yangu toka wakati ulipomaliza shule.
Yeah, nilipomaliza shule nirudi nyumbani, nikawa bado naimba imba. Napata pata nafasi za kwenda kuimba kwenye majukwaa.
Ma live live, okay.
Yeah. Kwa watu wakawa wananijua jua, lakini watu wengi walikuwa wananidanganya hivyo ma producer. Yeah, nakumbuka kuna mkaka mmoja, sijui ni baba, sijui mkaka. Yeye ndo huyo aliniambiaga Hamisa Mobetto ananiita.
Okay.
Nikaimbe kwenye movie yake.
Okay.
Ilikuwa ngumu kidogo kuamini, lakini yani kilichonifanya mimi niamini, niliongea na Hamisa Mobetto.
Umetofeki watu ile.
Kabisa nasikia sauti yake, mambo si nini. Nitakulipa kila sini 50,000, sijui utafanya sini sijui ngapi, wewe utakuwa unaimba. Yaani kwenye zile sini nataka mtu wa kuimba.
Okay. Okay.
Ndio alivyoniambia. Basi pale ndo nikaamini. Mambo yalikuwa mengi, ile story ni ndefu. Ila nashukuru Mungu nilitoka salama.
Okay. Okay.
Ya maana yule mtu aliniambia twende kuna hoteli sijui ya Majizo ipo Sinza. Ipo Sinza hapo kuna wasanii wengine tumeweka kambi.
Okay.
Nimefika pale hakuna wasanii.
Oh oh.
Anambia ile nyingine imejaa, wewe utakaa huku unaenda kufuata wasanii wengine.
Okay.
Akanipa sijui kidude gani kile kipipi sijui kilikuwa kipo open tayari.
Okay.
Amechangamsha mdomo.
Oh oh.
Basi nikaangalia kile kipipi nikaona naye anakula kingine, ila kile changu kilikuwa tayari kipo wazi.
Kimefunguliwa.
Nikasema kama Rika ananiambia nikakiacha.
Okay.
Akaondoka akarudi usiku siku. Hujala tu. Mbona hujala sijui nini nini, akanipa kingine. Nikaa sijakila bado. Alafu akakaa pale pale, nikamwambia mbona uondoki, nataka nilale nijiandae na safari ya kesho. Alisema tunaenda sijui kuigizia Tanga.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baadaye akawa ameanza kukasirika, mambo mengi.
Kwa nini hujala kile kipindi? Okay.
Mara napata message namba ngeni, eti mtu ananiambiaje mimi ni meneja wa DSTV sijui. Tu wewe ndo ya Suruni, tumepewa namba zako na meneja yake Hamisa Mobetto.
Okay.
Kwa hiyo anataka kufanyia interview nyingine, msikilize.
Oh oh.
Nikamwambia interview gani? Mimi si kazi yangu kuimba tu, na yeye anajua tayari ninajua kuimba.
Interview ya nini?
Akaniambia mna kuna interview nyingine ya scene za mapenzi.
Kwa nini ulikuwa unataka kuona wewe mjinga?
Hapo ndo nilishtuka nikasema dua I say. Basi eti scene za mapenzi, vaa night dress, aanze kukufanyia interview. Eti mtu huyo ananiambia hivyo kwenye simu, meneja wa DSTV aliniambia anaitwa si Rebecca. Lakini sio yeye, ni michezo tu michafu alikuwa anajaribu.
Yeah, of course ni michezo kwa sababu wewe kwa nini ufanyie eti nini audition na night dress?
Yeah, eti ananifanyia interview.
Ah.
Basi nikaona hapa hamna kitu. Yaani nilivyoona tu ile message nikajua hapa hamna kitu.
Okay.
Nikamwambia mama yangu, mama yangu akanipigia simu pale pale, na yule baba amekaa pale pale, alikuwa hajaondoka usiku ule sijui saa 8. Mama akaanza kuniuliza upo wapi, nikaanza kuongea na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule baba alivyosikia vile akaniambia kwani unaongea na mamako? Nikamwambia namuelekeza sehemu nilipo na ninapoenda ili ikitokea shida ajue ananipata wapi.
Ajue anaanzia wapi.
Kwa nini sijui nini, kama uniamini ondoka. Akaanza sasa ile kwa nini nimemwambia mama yeye.
Kukufukuza usiku huo.
Nikamwambia sasa siku mimi ninaenda wapi? Maneno mengi, yule akakasirika akaondoka.
Okay.
Sikulala ile siku, nilibaki macho mpaka kuna kucha. Yaani nilikuwa nataka tu, yani mwanga tu utokezee.
Usepe.
Hapo nikawa namwambia rafiki yangu, mamangu sijai kumwambia mpaka leo. Nikamwambia rafiki yangu mimi nitafanya, rafiki yangu akaniambia usilale.
Okay. Yaani usifunge jicho.
Ukifunga tu jicho atakupulizia mavitu hapo dirishani. Yaani ile siku sikukaa, unajua vile vitanda vinakuja hivi kwenye karibu na dirisha.
Yeah.
Mimi nilishuka nikakaa chini, maana rafiki yangu kashaniambia usilale, atapuliza dawa hivi utapata usingizi.
Anaweza kupulizie. Yeah.
Mara sijui yani akawa ananitisha.
Okay.
Basi rafiki yangu akasema Mungu wangu silale. Hapo nalia, nishasali sala zote yani.
Umemaliza.
Alafu ule mlango eti just imagine hauna ufunguo.
Ah, ah.
Hauna ufunguo. Kwa upo wazi, akija tu anaingia. Na hapo kaniambia nitakufuata wasanii wengine mpaka sijui saa 10 za usiku.
Hajawafuata.
Nikasema kwa mimi nimeongea na Hamisa Mobetto jamani kabisa, kumbe uongo. Yeah. Lakini ile siku sikulala, nilibaki macho, yani nilikuwa naangalia tu hivi.
Rafiki yangu kila saa ananipigia simu, upo salama huko? Hawaja kuchinja.
Oh. Mungu wangu.
Rafiki yangu naye hakulala ile siku. Akananipa moyo. Kwa yani palivyokuwa tu, yani naogopa hata kuchungulia dirishani na
Atakupulizia. Okay.
nilipoanza kusikia tu vindege ndege. Huyo nikafunga zangu mlango, nika request boda boda.
Ukasepa.
Nikarudi nyumbani.
Okay.
Hapo mamangu nishampiga sound, mama nitapata hela, si nini, amesema mobeto kabisa.
Oh. Basi ndo maana alishindwa kumwamini Nandy pia.
Nandy kamwamini.
Okay, kipindi kile yani kabla Nandy hajafika.
Kwanza hiyo story, hiyo story mamangu hata yeye mwenyewe hajui, sikumwambiaga. Yaani nilivyorudi nyumbani akaniuliza mbona umerudi?
Haijui full.
Nikamwambia wamesema sijui lini.
Okay. Safari tu imeahirishwa.
Akasema lakini kama mzazi nahisi kuna kitu tu alihisi hakipo sawa. Basi nikarudi zangu nyumbani nikamshukuru Mungu nimerudi salama. Ya maana pale chochote yule angeweza kunifanya.
Ni Mungu tu ndugu yangu. Na wewe jamani, tumejifunza jambo. Jamani, msiwe mnakula kula vitu mkipewa. Ungekula kile kipipi ndugu yangu, tungekuwa tunaongea story nyingine sasa hivi.
Yeah, viwili kimoja, alafu vilikuwa vitu vinakuwa open. Sasa mimi nikajua mbona vipo?
Open.
Lakini na yeye anakuwa anakula pale, ananiambia shika hichi na changamshe mdomo.
Watu ni wabaya hii Dar es Salaam.
Roho nyingine ananiambia nile, nyingine ananiambia.
Nyingine ya usile.
Alafu ni mtu ambaye nilikuwa tayari nimeshamfahamu kwa muda kidogo.
Okay.
Yaani wale watu ambao nitakusaidia, nitakufikisha sijui sehemu fulani, sijui nitakupeleka wapi watu wakuone.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kumfikiria vibaya.
Kumwamini pia. Okay.
Ya da. Kwa ndio hivyo tangu pale nikasema aisee, ila nishukuru tu Mungu.